Katika kifungu 3(3)(f) kinamtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi afanye uteuzi huo na sio maafisa tawala wa mikoa kumpelekea majina. Utaratibu huu ambao haupo kisheria unachelewesha sana uteuzi, kwani baadhi ya maafisa tawala hawana uelewa kabisa na kwa sheria hii na wengine kutokipa kipaumbele na mabadiliko na kubadilishwa nafasi zao mara kwa mara. Hali hiyo inapelekea kila mkoa kupeleka mapendekezo kwa wakati wake. Inaweza ikachukua miezi 4 mpaka 8 na kumlazimu waziri kusubiri wakamilishe wote ili kufanya uteuzi kwa tarehe moja. Pia utofauti wa kumaliza muda wa miaka 3 kwa bodi ya parole na mikoa, bodi ya parole ya taifa, unasababisha kalenda au vikao kuvurugika, kwani bodi hii inategemea kama bodi ya mkoa zimemaliza muda wake, ni lazima bodi ya taifa isitishe vikao mpaka uteuzi ufanyike. Aidha, kuna mkanganyiko mwingine, changamoto nyingine katika uteuzi za wajumbe wawili wa bodi ya taifa ya parole wanaoungana na mwenyekiti, kwani Mheshimiwa Rais anaweza akafanya uteuzi wa mwenyekiti wa taifa wakati waziri wa mambo ya ndani anaendelea na mchakato wa kupata wajumbe wawili. Mfano, bodi hii ambayo nimeacha namalizia leo, mwenyekiti aliteuliwa na Mheshimiwa Rais tarehe 16 Julai 2016, wakati waziri wa mambo ya ndani aliteua wajumbe wawili tarehe 7 Desemba 2016. Yaani unakuta mimi niliteuliwa tarehe 16 Julai 2016. Waziri akateua wajumbe wake wawili tarehe 7 Desemba, takriban miezi 6 baadaye. Kwa hiyo huwezi kuanza kazi kama mwenyekiti wa parole ingawa umeteuliwa na rais, kama waziri hajamaliza huo mchakato. Kwa hiyo nilikaa miezi 6 bila kazi. Miezi 6 unazurura huko barabarani. Waandishi wakawa wananifuatilia, vipi ofisi yako iko wapi? Kumbe mimi nilikuwa nangojea uteuzi wa wajumbe wawili ufanywe na waziri. Hii ilichangia pia kuchelewa kuanza kwa shughuli za parole kwa takriban wakati huo, wakati pia kuchelewesha kwanza kwa shughuli za parole kwa takriban miezi 6 ukiongeza na muda wa maandalizi wa kikao cha kwanza Cha bodi ya parole ya uzinduzi wa bodi uliofanywa tarehe 21 Machi 2017. Kwa hiyo mnaweza mkaona bodi imefunguliwa Machi 2017. Mimi nimeteuliwa hiyo tarehe 16 Julai 2016. Sina kazi ya kufanya. Sasa nayasema haya is very serious kwa sababu watu wanaweza kufikiri kazi inaendelea ndani ya bodi ya parole, lakini kutokana na mkanganyiko huu, kama hautaoanishwa vizuri, ni vyema rais akimteua mwenyekiti wa parole na waziri ateue hao watu immediately na bodi ifunguliwe immediately na si vinginevyo. Hali hii ilichangia pia kufanyika kwa vikao 8 badala ya 12. Kwa hiyo vikao vyangu vina mapungufu, nimefanya 8 badala ya 12. Lazima nikosoe nilichokiona. Mimi nina saini mafaili ya parole, lakini akifika kwenye meza ya waziri hayaondoki pale. Sasa sisi bodi sio Mrema, imesababisha wafungwa wengi kumaliza vifungo vyao wakiwa bado gerezani, wakati wamekwisha tolewa, wana haki ya kutolewa. Sasa kama hawatoki kwa mujibu wa ratiba wanayojua wafungwa na maafisa wa parole, sio sahihi. Wafungwa wanakata tamaa na kukosa imani na utendaji kazi wa bodi ya parole. Mfano, majadala ya kikao cha 40 cha bodi ya taifa ya parole cha tarehe 8 Machi 2019 yalipelekwa kwa Mheshimiwa Waziri tangu 12 Machi. Kikao cha tarehe 8 Machi 2019 mafaili yanapelekwa kwa waziri tangu tarehe 12 Machi 2019, ndio ametoa maamuzi yake ya mwisho. Sasa unaweza kuona hapo katikati wafungwa watoki gerezani. Bodi imeshaamua, imeshapendekeza waachiliwe. Waziri anakalia hayo mafaili. Kwa hiyo waziri akatoa maoni tarehe 12 Machi, ametoa maamuzi yake ya mwisho lini? Tarehe 26 Juni 2019, takribani miezi minne. Na nakemea waziri, aidha ni kazi nyingi au anajisahau, lakini ni dosari ambayo nimeona siwezi kutoka ninyamazie. Na isema rais ajue kwamba matatizo mengine ni ya kiutendaji. Miezi minne mafaili yako kwa waziri wa mambo ya ndani yanafanya kazi gani? Na wafungwa wamejua kwamba tumelazimika kumaliza muda wetu tukiwa gerezani, bodi ilishatutoa. Sasa kunakuwa na manunguniko sasa, malalamiko, wanadhani wanaonewa. Najua waziri ana kazi nyingi, lakini ajue kazi moja pia ni kusaini hayo mafaili ambayo bodi ya parole wamekwisha yaidhinisha ili wafungwa watoke gerezani. Hata rais akijua kwamba mafaili yanakaa kwenye meza yake miezi minne, hata furahi. Katika kifungu 3(3)(f) kinamtaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi afanye uteuzi huo na sio maafisa tawala wa mikoa kumpelekea majina. Utaratibu huu ambao haupo kisheria unachelewesha sana uteuzi, kwani Baadhi ya maafisa tawala hawana uelewa kabisa.